Agasti 24, 2022. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Nipo maeneo ya Chamazi Magengeni huku, na kikubwa zaidi nimekuja kumtembelea aliyekuwa mbunge wa Mtwara mjini Maftaha Nachuma. Kikubwa zaidi tumekuja kuzungumza naye mambo mengi zaidi kuhusiana na siasa zake, na muda mrefu pia hatujapata fursa ya kuzungumza naye. Kwa hiyo nimekuja kumtembelea hapa, ni nyumbani kwake, na nimekuja kwa ajili ya kuja kuzungumza naye. Tuna mambo mengi mazuri ambayo tunakwenda kuzungumza. Kwa hiyo nikusii tu ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia nikusii kama bado hujatufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Icon TV TZ. Karibu sana. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Mzima shehe.
Mzima, karibu bwana.
Asante sana.
Karibu sana.
Haya, asante sana.
Karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sana.
Haya, asante sana.
Karibu sana ndugu mtangazaji.
Another exclusive interview kubwa na nyingine inaruka hapa pa kupitia Icon TV. Sehemu kubwa na ya kipekee kabisa ambayo inakupa fursa wewe ya kuweza kujua mambo mengi zaidi. Nipo na Maftaha Nachuma aliyekuwa mbunge kutokea jimbo la Mtwara mjini. Mwenyewe anasema amedhulumiwa jimbo lake. Kwa hiyo tuna mambo mengi mazuri tunakwenda kuzungumza naye, lakini kikubwa zaidi sijaonana naye muda mrefu pia sana. Nataka kujua kimya chake baada ya uchaguzi mkuu wa 2020 kumalizika. Alinyamaza kimya kabisa, hakutaka kuzungumza chochote, hakuwashukuru wakazi wa Mtwara kwa ujumla na wakaona. Sasa sijui aliwashukuru kwa njia gani, lakini tuko naye kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam ndugu mtangazaji.
Mambo vipi kwanza?
Mambo poa ndugu yangu.
Nimefurahi kukuona.
Nami nimefurahi kwa kweli. Ni muda mrefu kidogo tumekutana.
Kwa haraka haraka hivi sijakuona muda mrefu pia sana. Nini kimepelekea kuweza kunyamaza kwako? Uchaguzi wa 2020 matokeo yalikustua zaidi, pressure ilipanda sana, ukashindwa kutaka kuweza kuzungumza chochote pia na Watanzania ambao walikuwa wakikufuatilia kwa kipindi chote.
Kwanza nimshukuru Mungu wa kunijalia afya njema, na kama unavyojua tena kwamba uchaguzi ulivyokuwa uchaguzi 2020 hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uchafuzi. Kulikuwa na uchafuzi wa kidemokrasia. Na mimi kukaa kwangu kimya, wazungu wanasema and all is wise, the more it hears the less it speaks. Kwamba yule ndege anaitwa yule bundi, yule bundi muda wote ukimuona yuko kimya sana, lakini anasikia mengi, lakini anaongea mara chache sana. Kwa hiyo kimya changu nilikuwa sio kimya kwamba matokeo yamenistua, hapana. Nilikuwa nimekaa kimya kwa sababu unaweza ukazungumza vitu ambavyo havina faida, lakini ukazungumza mambo ambayo hayawezi kubatilisha yale matokeo ambayo kimsingi serikali ya Chama cha Mapinduzi waliamua kwa makusudi kuweza kutunyang'anya ushindi ambao tulishinda kwa kishindo.
Okay.
Mimi Mtwara mjini hakuna asiyofahamu kwamba katika kampeni zangu nilizozifanya 2020 nilikuwa at least kidogo ananifikia kidogo kwa watu ni Magufuli ambaye alikuwa anagombea kupitia CCM kwa kutumia wasanii kina Diamond, kina Harmonize na Tundu Lissu, lakini wengine wote walikuwa hawanifikii kwa kujaza watu. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao nilishinda kwa kishindo kuliko 2015. 2020 nilikuwa nimeshinda kwa kishindo. Yule aliyokatangazwa kuwa mshindi Mtwara mjini wa CCM alipata kura 2000 tu, 2800 kura alizopata. Kwa hiyo kama kuna wakati ambapo tulishinda kwa kishindo Mtwara mjini, basi hakuna kama mwaka 2020. Kwa hiyo kukaa kwangu kimya, nilikaa kimya kwa makusudi. Nilikaa kimya kwa sababu nikiongea ongea bila kujipanga leads to nothing. Kwa hiyo mimi nimekaa kimya kwa sababu nilikuwa najipanga. Sasa hivi wakati umefika, na wakati huu naamini ndio wakati sahihi wa Maftaha Nachuma kuzungumza na Watanzania, kuzungumza na Wanamtwara.
Okay. Watu wanasema kwamba uchaguzi wa 2020 baada ya kutoka matokeo ni uchaguzi ambao umewamaliza nyinyi kisiasa. Ni kweli uchaguzi wa 2020 umewamaliza kisiasa, na ndio maana pia ulishindwa pia kutaka kutoka mbele kwa wananchi kuweza kuzungumza. It means kwamba haukuwa na chochote cha kuweza kuzungumza na Watanzania.
Uchaguzi wa 2020 nimekueleza kwenye utangulizi wangu kwamba hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uchafuzi wa kidemokrasia. Ni uchaguzi ambao ulipangwa matokeo na vyombo vya ulinzi na usalama. Kamati za ulinzi na usalama za wilaya na za mikoa ndizo zilizopanga matokeo yale, na ni matokeo ya maagizo ya rais ambaye Mungu amlipe kwa yote, ambaye akatangulia mbele ya haki. Aliwapa maagizo kwamba atakayemtangaza mpinzani maana yake yeye hana kazi. Kwa hiyo vyombo vyote vya ulinzi na usalama, madioso, wale watu wa usalama wilaya, watu wa usalama mkoa wakishirikiana na polisi na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wamepanga yale matokeo. Kwa hiyo sio uchaguzi ambao ni uchaguzi really kama chaguzi ambazo tumeweza kuzifanya. Kwa hiyo mimi kukaa kwangu kimya maana yake nilikuwa kwa sababu yale yaliyofanywa yalifanywa nchi mzima na wenzetu maeneo mengi pia walikaa kimya. Sasa huwezi kuzungumza wewe au kufanya lolote wewe peke yako. Mwisho wa siku utaonekana wewe basi wewe ndio mwenye chokochoko. Kwa hiyo mimi nikaamua kukaa kimya, na siku zote kama nilivyosema kwamba kukaa kimya nako ni jibu, lakini pia kukaa kimya nako sio kwamba umeshindwa cha kufanya, maana yake unajipanga chini chini. Ndio maana nimekueleza kwamba tulikaa kimya, lakini sasa hivi tumeshajipanga na sasa hivi tunachodai kikubwa, tunadai mambo ambayo ni ya msingi kama tume huru ya uchaguzi, lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ambayo itakuwa ina reflect matakwa ya Watanzania.
Okay.
Kwa hiyo kukaa kwangu kimya nilikuwa najipanga. Kama unavyojua mimi pia ni kiongozi mkubwa wa chama cha siasa, makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Tanzania Bara.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.